Za makusudi za watu wengine. Hao tunashughulika nao huko ndani, lakini nataka ama nasema hivi ili wanasimba msikae kinyonge ya kwamba tumepata sare nyingi, labda timu yetu ina mashaka mashaka. Tunapata sare nyingi kwa sababu kuna watu wa pembeni wanataka wapate sare hizo, lakini timu yetu ina uwezo mkubwa wa kushinda kila mchezo ambao tunacheza katika ligi ya Tanzania. Ndugu zanguni, ukitazama msimamo wa ligi hivi sasa tuko nafasi ya pili, na mimi niwaambie na niwahakikishie wana Arusha, safari ya mnyama ya kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC bado iko wazi kwa upande wetu. Tumesaliwa na michezo 13 ambayo tunaamini kwa ubora tuliokuwa nayo na mipango ambayo tumejiwekea, tuna uwezo wa kupata ushindi katika michezo yote na kuweka hai matumaini yetu ya ubingwa. Msikae kinyonge wana Simba, hizi mbio bado mbichi na matumaini yetu bado yako hai kweli kweli.
Bamba kila dua dua kila dua bamba kila dua bamba kila dua bamba kila dua bamba kila dua. Wanangu wa Simba leo tuko pamoja, wanangu wa Chuga leo tuko pamoja. Aya bamba kila dua dua kila dua bamba kila dua bamba kila dua bamba kila dua. Ucheza kumimba mimba ukicheza na Simba.
Viongozi wenu bado hatujakata tamaa, na viongozi wenu bado tunayo matumaini makubwa ya kufanya vizuri msimu huu. Hivyo basi, na nyinyi msitukatishe tamaa, na ninyi muendelee kusimama bega kwa bega na viongozi wenu kwenye mapambano haya ambayo ni makali kweli kweli. Na sisi bado tunayo imani kubwa ya kufanya vizuri msimu huu, japokuwa ushindani ni mkubwa, lakini sisi tunapambana kufanya vizuri. Japokuwa mechi za Asha na Aisha zimekuwa nyingi msimu huu, lakini sisi tutapambana kuendelea kufanya vizuri.
Haya wananunua nunua, alafu wanajitamba, wananunua nunua, baba wananunua nunua, baba wananunua nunua, haya wananunua nunua, baba wananunua nunua. Ukicheza kumimba mimba ukicheza na Simba.
Si tumeelewana hapo kwa Asha na Aisha, eh? Zimekuwa nyingi sana msimu huu, lakini tutakoma nao kinaga ubaga mpaka tutimize malengo yetu. Watu wa Arusha akili zenu zinafanya kazi kwa haraka sana, nikajua nimewaacha kidogo. Ndugu zangu wana Arusha, Jumapili katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid tuna kazi kubwa ya kwenda kufanya, tuna kazi ngumu ya kwenda kufanya, lakini niwaambie tu kazi hii ni nyepesi kweli kweli kama ninyi wana Simba wa Arusha mtaamua kuifanya kazi hii kuwa nyepesi. Ninyi ndio mtakaoamua mechi yetu ya kesho iwe ngumu ama mechi yetu ya kesho iwe nyepesi. Na cha kufanya ninyi wana Arusha kuifanya mechi hii yetu kuwa nyepesi ni moja tu, ni wana Arusha wote na kaskazini kwa ujumla kuja kwa wingi uwanjani kesho Jumapili, tukashikamana tukashirikiana kwa pamoja, Dodoma Jiji anakufa kifo cha mapema kweli kweli. Tunafahamu ya kwamba hatukupata matokeo mazuri kwenye mechi yetu ya ligi kuu dhidi ya TRA. Hatuna wa kumlaumu wala hatuna wa kumshutumu. Mechi ilikuwa ni ngumu na TRA walikuwa bora, lazima tuwape heshima yao katika eneo hilo. Lakini sare ile haitoi taswira ya kwamba tuna kikosi kibovu. Wapo wanasimba wengine ambao wamediriki kuzungumza na kusema na kuyamaliza maneno kana kwamba Simba inashika nafasi ya 15 katika ligi. Wakati mwingine lazima tumpe mpinzani wetu heshima yake.
TRA alikuwa bora siku ya juzi na akafanikiwa kutubana, lakini haiondoi ukweli ya kwamba bado Simba Sports tunayo timu imara, tunayo timu bora ambayo kupitia makosa ya mechi iliyopita tunajipanga vema kuelekea mechi inayofuata dhidi ya Dodoma Jiji na kuyaondoa makosa yote kwenda kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji.
We mnyama na unguruma Arusha nzima yo. Mnyama na unguruma Arusha nzima yo. Haya mwanangu chambua, chambua kama karanga, sema chambua. Haya nasema chambua. Mchezo wangu vimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu wana Arusha, nataka nizungumze na wale wana Simba ambao matokeo ya juzi yamewakatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine. Nilimuona rafiki yangu analalamika, nimekuja na ndege. Usijali Ken Ziwanda, kesho tutakufurahisha mabibi na mabwana, wala usiwe na wasiwasi. Nauli yako ya ndege uliyoikata kuja Arusha kuja kuishangilia Simba yako, kesho utajutia, kesho utaondoka na furaha kubwa. Na wale wote ambao matokeo ya juzi wamewanyong'onyeza, ndugu zanguni, niwape moyo ya kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Bado safari ya mapambano iko wazi. Nyie watu wa Arusha mnajua unaweza ukaingia zako shimoni kwenda kutafuta madini, ukahangaika mchana kutwa, ukatoka usiku haujapata jiwe hata moja. Unafanyaje? Kesho unarudi tena shimoni kwenda kutafuta jiwe jingine. Sidhani kama ukiingia shimoni alafu ukatoka patulo, kesho yake hauingii tena, unaendelea na maisha mengine. Kesho yake unarudi tena kwenda kujaribu tena, kwenda kutafuta tena. Hayo ndiyo maisha ya wapambanaji. Na wengine hapa mnafanya kazi kwenye mabasi, ikitokea leo hujapata abiria, kesho haupaki basi, unakuja tena terminal, unaitisha moja moja, unapata abiria, safari inaendelea. Maisha hayana kusimama, maisha hayana kukata tamaa. Ukikosa leo unapata kesho, ukikosa jana utapata leo. Tumepata sare juzi, tutashinda kesho insha Allah.
We nalia mama, oh. Nalia mama, oh. Tukifanya mazuri wengine wananuna tu. Tukifanya mazuri wengine wananuna tu. We hawana lolote, wivu tu, hawana lolote, hawana lolote. We nalia mama, eh. Nalia mama, eh. Tukifanya mazuri wengine wananuna tu. We hawana lolote, hawana lolote. Mchezo wangu vimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni wana Arusha, mechi ya kesho na Dodoma Jiji ni mechi ambayo tuna sababu kuu tatu za kutufanya tutumie nguvu kubwa kwenda kushinda mchezo huu. Sababu ya kwanza, tunataka kulipa kisasi. Hatujasahau mechi yao ya pale nyumbani kwao Dodoma, namna ambavyo walitubania kweli kweli, namna ambavyo walitumiza kwa kutupa sare. Sasa Tunataka tukaulizane hapa Sheikh Amri Abeid, ile sare mliipataje pataje?
Tuna hasira nao wale Dodoma, walitupa mpaka watoto, walijibwaga uwanjani, walipeleka kurusha mipira. Tuna hasira nao sana Dodoma, tuna hasira nao sana. Nasema kesho watatujua, nadhani huku kuna shuga, wanangu mtafanya mambo, wale si wakubwa kwetu. Simba baba wa Tanzania, mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hiyo ni sababu ya kwanza, tunataka kulipa kisasi kwa Dodoma Jiji. Japo mkubwa halipi kisasi, lakini hiki lazima tukakilipe. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, tunahitaji kufuzu kutoka hatua ya 16 ya kombe la CRDB kwenda hatua ya 8 bora kwa maana ya robo fainali. Hatuko tayari wana Simba kwa gharama yeyote ile kuishia hatua ya 16 bora. Hiyo hatuko tayari hata kidogo. Lakini sababu ya tatu, tunataka ubingwa wa kombe la CRDB. Nataka hili kila mwanasimba aliweke akilini ya kwamba msimu huu malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa mataji yote ambayo tunashindania, kwa maana ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB. Mpaka sasa haya ndiyo malengo yetu na hatujatetereka kutoka kwenye malengo haya. Lakini lengo la pili, kama itashindikana mambo yatakuwa magumu, mapenzi ya Asha na Aisha yatakolea wakaendelea kuachiana, basi tubaki na kombe moja, aidha ligi kuu ya NBC au kombe la shirikisho la CRDB. Mwaka huu lazima tugawane furaha. Lengo la kwanza tupate furaha kamili kwa maana mataji yote mawili, lakini ikishindikana, lengo la pili tugawane furaha, aidha wachukue CRDB tuchukue NBC, ama kinyume chake, na hilo linawezekana na inaanza kesho na Dodoma Jiji.
We moyo natamani Simba hiyo.